Ukiona dalili hizi ndugu yangu, hapo hamna mjadala, hiyo ni changamoto ya vidonda vya tumbo vinaiva. La kwanza ni maumivu ya tumbo. Unahisi tumbo lako haliko sawa, shtuka, hiyo ni vidonda vya tumbo. Namba mbili ni kiungulia na kichefuchefu, na wengine wameenda mbele zaidi, unakuta anatapika. Kama upo kwenye dalili hizo, basi jua vidonda vya tumbo. Lakini pia tumbo lako linajawa gesi. Kila chakula unachokula tumbo lako linajaa gesi, unasikia miungurumo, tumbo lako pyu, pyu, yani muda wote tu unasikia halijakaa comfortable, shtuka. Lakini pia kukosa hamu ya kula, wengi wanakosa hamu ya kula, wapo wanaokosa hamu ya kula vidonda vyao kwenye kuta za tumbo. Kuna wale ambao wanapenda kula kula sana, wewe unakuta umekula lakini pia muda sio mrefu una njaa, basi jua vidonda vyako vya tumbo viko kwenye utumbo mdogo. Ndio maana tumekuwa kwambieni kwamba namna ya kwanza ya kutibu vidonda vya tumbo, hakikisha unafahamu una aina ipi ya vidonda vya tumbo. Kama hujui, niambie hapa kwenye comment dalili unazotumia, unazopitia, na mimi nitakuelekeza una aina ipi ya vidonda.